Kutokea Mwanza leo Mei Mosi yamefanyika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi ambapo kitaifa yamefanyika katika uwanja wa CCM Kirumba, na mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo alikuwa ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ayo TV millardayo.com. Mara baada ya hotuba ya Rais Samia tukapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi waliohudhuria kwenye maadhimisho hayo. Wana yapi ya kusema mara baada ya kusikiliza hotuba ya Rais Samia? Wewe kama mfanyakazi, hotuba ya rais umeisikia, nini unaondoka na nini kutoka uwanja wa CCM Kirumba?
Kwa majina naitwa Oro Rugembe. Kwa siku ya leo hotuba ya Mheshimiwa Rais iko vizuri na pia tumeona vyenye ambavyo anataka kusaidia wafanyakazi na atafanya hivyo kwa sababu ana nia na lengo la kufanya hivyo. Hicho kitu ndo nitakachoondoka nacho hapa CCM Kirumba kwenda nacho halmashauri kwangu ambapo ni wilaya ya Nzega.
Okay. Masikio ya watu wengi ama mtazamo wa watu wengi walikuwa wanatamani kuongezewa mshahara, lakini tumemsikia mama amesema kwamba mpe muda kidogo, pengine panapo majaliwa mwakani ataongeza mshahara. Wewe kama mfanyakazi pia umeondoka nao vipi hiyo?
Kwa kweli inatia moyo, japokuwa ni mategemeo yetu ilikuwa mshahara kupanda, lakini kwa sasa ndio hivyo, inabidi tusubiri tuvumilie hali iliyopo. Wafanyakazi wenzangu na washauri tufanye kazi kwa juhudi kwa sababu ni maslahi yetu na maslahi ya jamii pia. Kwa hiyo kwa baadaye mambo yatakaa vizuri tu.
Kwa majina naitwa Abdalla Mtumbi na ni afisa utumishi kutoka shirika la Posta makao makuu. Tumejumuika katika Mei Mosi. Tunashukuru kwamba sherehe imeisha salama, lakini tulikuwa tumekuja na matarajio makubwa sana katika sherehe hii, hasa kwenye swala la kuongeza mishahara pamoja na maslahi ya wafanyakazi. Mimi kama afisa utumishi nikiwa kama daraja kati ya wafanyakazi na management, pia nimekuwa kwa makini sana katika kusikiliza maagizo au maelekezo ambayo atakayotoa Mheshimiwa Rais ili kwa ajili ya utekelezaji, na tulikuwa tupo tayari kwa ajili ya utekelezaji, na kwamba tunashukuru kwa alichokifanya kwa sababu yeye ndo anajua chungu cha serikali kilivyo, na ndio maana ameamua kutoa nyongeza ya 1% kutoka 9% mpaka 8% kwa wafanyakazi, na maana wafanyakazi wamepata punguzo la 1% katika makato katika mishahara yao. Pia sio kitu kibaya ukizingatia ni kwamba yeye amepewa tu hii serikali, amekabidhiwa serikali, hana muda mrefu, ingawa alikuwa kwenye system lakini hakuwa na mamlaka ya juu. Kwa hiyo kwa sababu amepewa na chungu chake yeye anakijua kama serikali, na ndio maana amechukua uamuzi huu. Kwa hiyo bado sisi tuna imani naye kwamba Mei Mosi ya mwaka ujao lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuchapa kazi na kazi iendelee.
Labda pengine ambalo labda kuna wale baadhi ambao watakuwa wameondoka labda na kinyongo, yani wewe kama Mtanzania unawatoa hofu gani au unawaambiaje?
Mimi ninachowaambia ni kwamba kazi iendelee kwa sababu huwezi kuforce vitu. Endapo kama kungekuwa kuna uwezo wa Mheshimiwa Rais kuweza kuongeza mshahara angeongeza. Lakini uwezo ameona kwamba serikali imezidiwa. Kwa hiyo je, akitamka naongeza nani mshahara, je, hiyo budget itatoka wapi? Ni kitu ambacho ni kigumu. Na ndio maana katika alichokifanya amekifanya kitu ambacho ana uwezo nacho. Kwa hiyo haina haja ya kumlaumu Mheshimiwa Rais, ni kwamba tu tumpongeze kwa alichokifanya. Angekuwa mtu mwingine asingeweza kuongeza kabisa, tungemfanya nini? Huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kwa alichokifanya pia kwa 1% ni amejitahidi sana. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo. Lakini sisi pia tuna imani kabisa kwamba mwaka ujao Mheshimiwa Rais ataongeza mshahara.
Kwanza napenda kuanza kwa kushukuru kwa Mama Samia, rais wetu mpendwa, kwa kuweza kutuhabarisha kuhusu leo, siku ya leo ya wafanyakazi. Kwenye taasisi binafsi tumeona ameongelea kuhusu kuanzisha kamati za wafanyabiashara na wafanyakazi kwa ujumla na wageni, makampuni ya wageni, kurahisisha mambo tuweze kufanya biashara kwa uhuru na kwa nia. Kwa hiyo tumtegemee mema mama yetu, anatuandaa na tunaamini baada ya mwaka hivi au zaidi mama atakuwa ametuweka mahali pazuri na tutaweza kufanya biashara vizuri na kufanya kazi na mishahara itaweza kuongezwa. Kwa jina naitwa Jojeti Ruma, ni afisa masoko kanda ya Ziwa, kampuni ya Chloride Oxide Tanzania.